We ni nani? Najua wewe sio nyoka kawaida. Siwezi kujitambulisha. Kwani we ni nani? Siwezi kujitambulisha kabla wewe kujionesha. Inaonekana wewe ndio tatizo kwa hichi kijiji. Mbona uko hapa? Na naona kabisa anga ya Makoma ni chafu usiku wa leo. Kuna tatizo kubwa limetokea usiku huu. Kuna kitu kibaya kimefanyika. Mimi ni mlinzi wa hichi kijiji, wewe ni nani? Mimi pia sio mbaya. Mimi ni mlinzi pia wa kijiji kinachofuata. Nimekuja hapa kwa ajili ya kumchukua mjukuu wangu, kachukuliwa na waganga wa hichi kijiji. Kama sio mbaya, onesha sura yako nikuone hapa. Sawa. Na wewe pia jioneshe. Mbona bado mtoto? Ndiyo, mi bado ni mtoto, ila kwa majina naitwa Mariam, ni mlinzi wa hichi kijiji, na kesho kijiji kitakuwa kwenye hatari kubwa sana, ndio maana niko hapa usiku huu. Ina maana huyu Mariam ndo mrithi wa miungu ya maji? Mbona inasemekana ni mtoto mdogo na huu ni mkubwa? Una maana gani kusema kesho kuna tatizo hapa kijijini? Nahisi kama wazidi kunichelewesha, niache kwanza, kuna kazi natakiwa kwenda kuifanya usiku huu. Kama utanifuata nifuate, utajua nini na maana gani. Sawa, tuongozane, hakuna shida.
Harufu yake naijua. Sasa itakuwa kapita wapi? Inaonekana kapita hapa hapa. Kuna kipi huyu mzee anificha kuhusu mwanaye? Mbona kama yeye hana wasiwasi na mtoto wake kabisa? Inaonekana tu yupo kawaida kwa mwanaye kupotea. Kuna kitu hapa hakipo sawa.
Yaani hapa leo jicho halifumbi, silali mpaka Ushivania harudi. Sijui nitamfanyaje. Yaani sijui kabisa nitamfanyaje. Yaani sijui anajikuta nani. Anajifanya kielele kielele kufuatilia mambo ya hapa kijijini. Nimemwambia kabisa. Yaani kashinda kufuatilia mambo yake, yaani akaanza kufuatilia mambo ambayo wanafaa wafuatilie waganga wa hichi kijiji. Yaani leo kipele chake nitakitumbua. Yaani nitakitumbua hapa hapa na alafu ninavyojongelesha. Akifika hapa akijigeuza kuwa nagini, sijui nguvu zinaendaga wapi. Yaani wake najikuta kama nimezubaa tu. Usitikisike wala kujikuna, nitakufanya kitu kibaya. Nachotaka ni wewe uniambie kipi kimetokea leo, umefanya nini kwenye hichi kijiji? Wewe ndo harufu yako inasikika usiku huu, na utasema umekuja kufanya nini kwenye kijiji chetu? Yaani wote kwa ujumla mmekuja kufanya nini?
Hapana, nisamee. Mimi sijafanya kwa kupenda. Kuna mtu ndo kanitumia na hakuna kati ya hawa wote ambaye kanituma au anajua nilichokifanya leo.
Kipi umefanya?
Kwenye visima vya hapa kijijini nimetia sumu ili kesho wanakijiji wakitumia maji waumwe, ili dunia nzima pia ione kwamba kuna ugonjwa mpya umeibuka huku kijijini, ili watu wapate kutengeneza pesa za dawa.
Yaani watu watajua vipi kwamba kuna ugonjwa hapa kijijini?
Kila kitu kinachofanyika hapa kijijini kipo live dunia nzima, wanaona.
Mariam, achana na huyo, tuondoke. Tutamrudia, tuondoke ili tujue tunafanyaje kudhibiti watu wasije wakatumia maji siku ya kesho. Na tutafanya vipi hapa kijijini? Hichi kijiji ni kikubwa, hebu tuondoke kwanza Mariam, tuondoke. Nisikilize kwa makini. Kesho asubuhi sitakosa la kufanya kwa sababu najua hichi kijiji ni kikubwa sana. Naomba kesho tukutane hapa hapa. Naomba unisaidie maana nimekuamini. Mimi ni mtoto ila nahisi kuna kitu kipo ndani yangu. Naomba kesho tukutane hapa hapa mapema sana tujue tunafanya nini. Sawa. Kuna mtu anakuja maeneo haya, mimi naondoka, ni harufu ya mbwa.
Bibi, mbona upo hapa na ni usiku sana?
Mjukuu wangu, nimeshazoea kutokulala, nitaenda kupumzika kwangu. Na vipi wewe? Unafanya nini hapa? Unawinda?
Hapana bibi. Mtoto hapa ninapokaa kapotea ghafla. Yaani yule Sofia babake hamuoni, ndo kanituma ije nimtafute.
Yukoje?
Ana gauni fulani hivi la blue na kiua kichwani.
Ina maana Mariam ni mtoto wa Yombo Manumbu? Inawezekanaje? Yaani bado najiuliza imekuwa vipi Yombo yupo hai linakuja lingine kichwani jipya. Kwamba Mariam ni mtoto wa Yombo. Na kwa nini kamdanganya anaitwa Sofia? Lazima nipajue kwake ili kesho nifanye nilichokipanga. Saa mjukuu wangu, nahisi atakuwa kasharudi, maana hapa msituni kwa mtoto itakuwa ni ngumu kucheza. Hebu wewe cha kufanya hivi, kwa nini usiende kumwangalia nyumbani?
Kwanza ili uone kama karudi au la, alafu ndo uendelee kumtafuta.
Ila ni kweli bibi, maana yule ni mtundu sana. Kweli, acha nikamwangalie nyumbani kwanza ndo endelee kumtafuta.
Sawa, nitakusindikiza, nikaribia na kwenu mimi nitaondoka.
Hapana bibi, usijali.
Wewe ndo usijali, mimi nitakusindikiza tu. Najua una nguvu, ila acha nikusindikize na mimi pia ninyoshe miguu. Na hapa siwezi kuambia kipi kimetokea, maana huyu ni kijana mpole sana, ila akijua kile ambacho kipo ndani yake atakuja kuwa mnyama sana, maana yeye ana nguvu zaidi ya hao miungu ya moto, maana yeye ndo mrithi halali wa damu ya miungu ya moto, maana yeye bado damu changa.
Basi bibi, tuondoke.
Baba, kumbe haujala mpaka sasa hivi?
Huyo mbwa yuko wapi?
Mimi sijamuona.
Ulitoka ukaenda wapi?
Nilitoka na kuelekea msituni. Nilikwambia kabisa kuna tatizo limeingia hapa kijijini, lazima ningeenda kuangalia.
Unajua usijikute na bi mkuu, mtoto mdogo unanuka tu mavi, hujajua hata kujitawaza, unanuka maziwa. Unatoka usiku usiku kwenda kusaidia sijui kijiji. How? Kijiji which? Unasaidia kama nani? Yaani na imekuwaje ukajua kuna matatizo? Mbona unakuwa kichwa kigumu wewe? Nishakukataza lakini bado tu kaendelea kwenda. Si ulitoka hapa, nitakuja kukupa laana ujue wewe.
Kwani baba, una shida gani? Hauna huruma na wanakijiji wenzio au?
Wanakijiji wenzangu wamefanya nini? Nimezaliwa nao, nimezaliwa tu pamoja. Aliyekwambia mimi nina ndugu mwanakijiji ni nani?
Baba, tafadhali sana usije ukanikasirisha.
Na wewe najishikilie, usije ukajibadilisha hapo kuwa nyoka. Mbona mimi naongea kawaida? Jamani. Si sasa nishajua ni nyoka. Ndio kila saa unanitingisha tingisha. Kwani mimi nakosa gani? Si nimeongea tu taratibu hapa. Mbona hivyo lakini? Mimi ni baba yako. Bila kiuno changu ungekuwa sasa hivi haupo. Lakini nashangaa kiuno changu sijui kimeenda kutoaje nyoka. Yaani mbuyu umezaa mchicha, haya ni maajabu.
Kuna tatizo kubwa sana limejitokeza hapa kijijini. Nakumbuka mama yako yuko hapa hapa pia na pacha yako pia yuko hapa hapa kijijini. Ina maana kitakachowatokea wanakijiji wengine basi na familia yako kitatokea hicho hicho.
Una maana gani?
Nilivyotoa kwenda kufuatilia nje, nimejua tatizo ni nini. Mmoja kati ya watu waliokuja hapa kijijini, kuna kahawa wageni ambao wamekuja, ndo kasababisha yote haya, ila nimechelewa kuzuia. Kaweka sumu kwenye visima vyote vya maji hapa kijijini. Ina maana kuanzia kesho watakaotumia hayo maji watakutwa na madhara makubwa ambayo hata mimi sijui ni madhara gani.
Unasemaje? Hebu maana ushanichanganya, naomba tulale. Asubuhi tutajua kipi cha kufanya, lakini kijijini kuna watu wengi. Yaani sijui utazuia vipi.
Mimi njia ninayo.
Sawa, cha kufanya nenda katandike kitanda changu, utandike na wewe chini unapolala pale, na msubiri mbwa apite nifunge mlango.
Sawa. Ina maana pale ndo unapokaa? Aha, kwa hiyo hapa ndo nakaa na Yombo na mwanae Sofia.
Ndiyo bibi, hapa ndo napokaa. Sasa hapa nina wasiwasi, sijui kama atakuwa ndani kwa sababu maana huyo mzee sio poa da. Yaani ni mkali balaa, anaongea mpaka nakera.
Usijali, ingia ndani, wenda atakuwepo.
Nahisi yupo, nimesikia kama sauti yake. We bibi ondoka, maana mimi nikichelewa tena ataniuliza mwanae kawahi kurudi, mimi kwa nini nimechelewa? Yaani ana maneno mengi sana. Usiku mwema bibi. Ila umesema kesho ndo unaondoka?
Ndiyo, usiku wa kesho mimi nitaanza safari.
Sawa bibi.
Yombo, kesho utashangaa sana kuona sura yangu mbele yako.
Mzee, sijampata huko nje. Ila nahisi kama karudi, nimesikia sauti yake. Yuko wapi?
Yaani kabisa mwanaume mzima kabisa na ndevu zako mpaka kwenye kizazi. Eti nimemkosa. Hebu funga mlango, laza kishundu chako mbwa wewe. Umeshinda kumpata mtoto mdogo, mimi nimetoka hapa kwenda kumtafuta. Unajua nimemkuta wapi? Nimekuta watu wanataka kumbaka huko, nimewapiga nikarudi na mwanangu.
Ni kina nani hao?
Funika kombe, mwanaharamu apite. Funga mlango, laza kishundu, kesho ni siku. Kina nani, kina nani? Mbwa wewe, laza manyoya hayo. Sasa nakutukana mbwa wakati wewe mwenyewe ni mbwa. Lala bwana. Sasa unavyoona sasa hivi ni saa 1 asubuhi. Yaani ukiwa kijijini usingizi unai kukata maana unahisi muda wote unavamiwa na nyoka. Yaani mpaka sasa hivi nina njaa, nataka breakfast. Jana usiku nimewahi sana kula na jeti yangu ipo service mpaka baadaye.
Sasa hapo bosi, kwa haraka haraka kitu ambacho tunaweza kupata hapa kijijini ni mihogo. Labda tuchemshe ili unywe na chai. Isho. Yani unasemaje? Yani mimi nile miogo ya kuchemsha? Umeambiwa nataka kukomaza mifupa. Yani nile miogo na siko seli. Yani mimi nile miogo over my dead body. Nikikupa historia yangu, miogo nilikula wakati nipo standard 4, yani la nne. Napo nilimwomba rafiki yangu nionje, nao sikuula. Yani nilivyoona mzizi tu katikati ya muogo nikaogopa. Yani sasa mimi nile miogo, mimi alien? Kwa hiyo wanaokula miogo, sisi hapa tunaokula miogo ni maalieni. Hayo umesema wewe, sio mimi. Nachokitaka nipate chai ya maziwa na chapati ambazo hazina mafuta. Yani hazina mafuta sana. Yani kabla ya mambo ya breakfast nilikutuma kwa ndugu yako, majibu mpaka sasa hivi hujaniletea. Yani bosi, niliongea naye jana, nilimwambia leo nafuata majibu, ila sidhani kama atakataa, lazima nimfuate baadaye. Akatae nini? Yule nishamtangazia dau. Masikini ni kama bisi, yani atakuwa mzito tu akiwa kwenye mfuko, lakini ukimweka jikoni analiwa vizuri tu. Najua atakuja leo leo na kipindi kitaanza leo leo, watu wafurahi.
Hoya we, mimi nataka kuoga. Maji kwenye madumu yote yameisha. Nataka nioge. Kwa hiyo nioge mate yangu au?
Kama yanaogeka oga. Kwani hauwezi uliza kiutaratibu? Unamuita nani oya we? Mimi ni mkeo.
Ehe, bwana we. Wewe ni wangu tu, hata kama ni ya kuita nani, mimi ndo mmeo. Alafu usinikolomee, nitakupia kibao cha asubuhi asubuhi. Unakijua vizuri wewe? Kitakuchemsha ubongo. Hebu niandalie maji mimi nikaoge.
Visima vyote vimekauka maji, si chetu paka vya majirani vyote havina maji.
Tangu lini visima vyakauka maji? Tangu lini? We mgonjwa eh?
Kwa hiyo hauamini au? Mama Lili kasema yeye kachota maji usiku, mwanae alikuwa na homa. Kwa hiyo kachota maji ili amuogeshe maji ya baridi kwa usiku, ili homa ikate. Ndo kaenda shambani, kasema akirudi atanipa maji kidogo. Kwa hiyo subiri atoke anipe maji.
Kwa hiyo nisioge mpaka maili arudi. We mpaka maji yanaisha ndani ulikuwa wapi?
Kwani wewe ulikuwa wapi? Yaani mimi nilee mtoto, nilee mume, wewe si mtu mzima. Unaenda chooni kama una utumbo mbovu, haukuona maji kama yameisha.
Ah, we jishikilie, nitakulamba mbao na tumbo mbovu. Hebu usiniharibie siku mimi. Asubuhi asubuhi unakaa kuna wewe tumbo mbovu, tumbo mbovu. Wewe tu tuna utumbo mbovu wote humu ndani.
Kuna tatizo gani Mwanamboka? Mbona umekuja asubuhi asubuhi huku mlimani?
Kuna tatizo kijijini, maji yote, visima vyote vimekauka.
Hakuna tatizo isipokuwa tatizo ni huyo Mariam, ila usiku wa leo ndo mwisho wake. Atakayemaliza ni Bambush.
Bambush? Bambush ndo nani? Mwenyekiti, kwa tatizo. Mama Lili kadondoka shambani na hapumui ghafla, inaonekana kama kafa.
Una uhakika ulichokifanya kitafanya kazi? Jamani, naombeni radhi kwa usumbufu utakaojitokeza kesho. Kesho Mariamu haitatoka mpaka kesho kutwa kwa kutokana na sababu zilizo chini, yani zilizo juu ya uwezo wangu. Sina uwezo nazo, zina mabawa, zimepaa juu sana, siwezi kuzifikia. Kwa hiyo naombeni kwa kesho tusameheane. Na pia naona ladini sijatoa, nitatoa ladini kwa kila juma ngapi, tawatajia siku za kutoa ladini ili Mariamu muwe mnapata kwa wingi, kwa sababu Mariamu inaonekana yani mnaipenda kuliko zingine. Kwa hiyo nitajua jinsi ya kubalance, na ikiisha Mariamu kuna kitu kipya kitakuja, lakini tuendelee kwanza na Mariamu, ila kwa kesho sitatoa Mariamu. Asanteni sana.